Bwana Yesu asifiwe. Shalom, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na nakushukuru kwa kuendelea kufuatilia masomo haya pamoja na majibu haya ambayo ninakuwa niko hapa kwa ajili ya kuyajibu, ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza. Lakini leo kuna swali ambalo swali hili ningependa pia kulifanya liwe ni somo pia vile vile. Kwa hiyo nitaenda hivyo na swali hili ambapo kuna ndugu yetu mmoja anasema, swali langu ninahitaji kujua nini maana ya imani na mtu anawezaje kuwa na imani. Imani ni nini na nifanye nini ili niwe na imani? Imani. Sasa leo nataka niongee hapa kuhusiana na kwanza imani ni nini, lakini pia imani yako yaweza kubadili dunia yako unayoishi. Sawa, tunaishi kwenye ulimwengu, lakini mimi naongelea dunia yako unayoishi, kwa sababu una dunia yako hapa kichwani, ambayo dunia yako hii ndio unayoamua nayo maamuzi, ndio inayokupa kuamua maamuzi. Kwa kulingana na swali la ndugu yetu hapa, ameuliza imani ni nini. Nitalijibu alafu nielezee sasa hivi vipengele vya imani, lakini kuna kitu ambacho pia huwa kinatuzuia kutoka kwa Mungu, tusipokee vitu kutoka kwa Mungu, si kwa sababu wewe ni mtenda dhambi au sio kwa sababu wewe haumjui Mungu, bali ni kwa sababu kiwango cha imani yako kipo chini. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri zaidi. Kwanza, imani ni nini? Imani ni kuamini na kusema neno la Mungu na kuliheshimu kama ndilo kiwango cha juu kabisa cha kweli. Na imani limeitwa jicho lionalo visivyoonekana. Imani ni sikio linalosikia visivyosikikana. Imani ni mkono ule unaogusa visivyogusika na nguvu itendayo yale yasiyowezekana. Imani huja sio kwa maombi tu, lakini kwa kuendelea kujilisha chakula cha kiroho ambalo ni neno la Mungu kulingana na kitabu cha Warumi 10:17. Maana imani, maanake imani. Lakini imani ni nini? Imani sio tumaini. Hapana. Unaweza kutumaini kuwa milionea na bado ukafa ni mlala hoi au ukafa ni masikini. Hauwezi kuwa na imani ya kuwa milionea alafu ukafa ni masikini. Kuna mambo mawili nimeyaongea. Imani sio tumaini, nimesema. Unaweza ukawa na tumaini la kuwa milionea lakini matokeo yake ukafa masikini. Lakini hauwezi ukawa na imani ya kuwa milionea alafu ukajikuta umekufa ni masikini. Kwa ni mambo mawili hapo, kwa sababu tumaini huwa linakunja mikono na kuota moto, lakini imani siyo sawa na tumaini. Imani ni kitendo. Ukiwa na imani mara zote kutakuwa na kitendo. Ukiwa na imani unayo matendo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kitabu cha Warumi 10:17. Nitaruka pia nitaenda mstari wa 20 na wa 21. Inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mstari wa 20, naruka naenda 20, nasema, na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniulizia. Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa niliwanyoshea mikono watu wasiotii na wakaidi. Ndivyo Biblia inavyoongea. Kwa nini? Kwa sababu imani chanzo chake imani ni kusikia. Ndio maana nikasema imani haiji tu kwa sababu ya maombi. Lakini chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. Kwa kila mwanadamu anao uwezo wa kubadili maisha yake kupitia imani aliyonayo kwa Mungu. Kila mwanadamu anao uwezo wa kubadili maisha yake kupitia imani aliyonayo kwa Mungu. Na kuna kitu kimoja hapa, kwa sababu kinachotuzuia sisi tusiweze kupokea mahitaji yetu ni kitu kinaitwa hofu, kwa sababu hofu siku zote ni kinyume cha imani. Ndio maana nikakwambia haupokei mahitaji yako kutoka kwa Mungu si kwa sababu haumjui Mungu. Unamjua Mungu vizuri, isipokuwa una kiwango. Maana kwa sababu ukumbuke kuna mambo mawili yanayotawala katika ulimwengu wa roho.
Mambo haya mawili zingatia. Jambo la kwanza ni Mungu anaongea, imani inajengeka. Jambo la pili ni shetani au dunia inaongea, hofu inajengeka. Naomba unielewe vizuri. Nimekuambia kuna mambo mawili yanayotawala katika ulimwengu wa roho. La kwanza, Mungu anaongea, imani inajengeka, au dunia inaongea, hofu inajengeka. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti ambavyo ni vya msingi sana uweze kuvielewa, ndugu yangu mpendwa unayeendelea kunifuatilia hapa. Kwa hiyo hauwezi ukawa na imani kidogo hofu nyingi, au ukawa na hofu nyingi imani kidogo. Lazima uweze kuchagua ni kuwa unaenda wapi. Nitakupa mfano mmoja hapo wakati naendelea. Nitakupa mfano mmoja kule nchini Marekani. Nchini Marekani kuna bwana mmoja alikuwa anaugua kansa ya ini, na alipoenda kupimwa kweli akakutwa ana hiyo kansa ambayo ni kansa ya ini. Na akawauliza sasa madaktari nifanyeje? Akamuuliza daktari aliyekuwa na muasisti, akamuuliza nifanye nini? Yule daktari akamwambia haina shida, wewe chukua hii dawa, hizi dawa zitakusaidia, tumia hii dozi. Ilikuwa dozi kama ya miezi 3 hivi. Na kweli akachukua ile dawa akaenda akaanza kuitumia ile dawa, na ameendelea hivyo, anatumia ile dawa na ameenda kupima. Baada ya kumaliza dozi akawa ni mzima kabisa, akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo amepona kwa sababu ile dawa amepewa na daktari, amepona. Sasa baada ya miaka kama miwili wakatokea wanaharakati fulani huko kwenye taifa la Marekani, wakaanza kuikosoa ile dawa ambayo huyu bwana aliitumia ile dawa. Wakaanza kuikosoa, wakaanza kusema ile dawa ni bogus, ile dawa haifanyi kazi, ni tofauti na jinsi ambavyo watu wameaminishwa, ile dawa sio dawa ya kweli. Yaani uwezo kaamini, yule bwana alipozisikia zile taarifa kuwa ile dawa ambayo imemponya sio ya kweli, bwana yule akaanza kuugua tena ugonjwa. Na alipoanza kuugua akaugua, uwezo kaamini, ameugua mpaka amekufa. Sasa swali la kujiuliza ni nini kilichomuua? Na Marekani wana utaratibu, kama mtu amekufa huwa wanampasua kutokea hapa juu mpaka huko chini ya tumbo ili waweze kujua kuwa ni nini ambacho kimemuua. Na yule bwana wakampasua, na baada ya kumpasua, unajua walikuja kukuta kila kitu kwenye mwili wake kilikuwa ni kizima, mpaka ini ile kansa bana, ujue mwanzo ilikuwa ni kansa ya ini, mpaka ini ambalo walikuwa wana wasiwasi kuwa labda ndilo litakalokuwa limemuondoa, lakini na lenyewe ini walilikuta ni zima kabisa. Swali linakuja, ni nini kilimuondoa? Ni hofu. Aliingiza hofu. Kwa sababu ni nini kilimponya mwanzo? Ni imani. Hata unaweza kukuta hata sio zile dawa zilimponya, lakini kwa sababu imani alikuwa ameijenga kwenye ile dawa, basi ile dawa ikafanya nini? Ikaleta uponyaji kwenye mwili wake. Lakini ni hofu iliyo nini? Iliyomuondoa. Sasa bado watu wanafikiria hivi kuwa fulani labda anapaswa kubarikiwa kwa sababu amekuwa akihudhuria sana kanisani kwa muda mrefu, au muda wa miaka 20 sasa fulani anahudhuria kanisani, labda ndio maana anabarikiwa. Hapana. Kwa sababu ikiwa hauwezi kupokea kile Mungu anachosema, kama kweli hauwezi kuingia katika ulimwengu wa imani, unajiondoa mwenyewe kutoka ulimwengu huu wa kile macho yanachokiona, masikio yanachokisikia, vidole vinachogusa, na kujiweka mwenyewe katika ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa imani. Ndiyo maana yake. Kwa katika ulimwengu huu ni lazima ulikubali neno la Mungu au hautaweza kufanikiwa kabisa kabisa kabisa. Lazima ujue kuwa Mungu ndiye kweli, yeye si mwongo. Kama Mungu amelisema litakuwa kwa jinsi hiyo, basi ujue litakuwa. Kwa baraka za Mungu haziji maishani mwako kwa sababu umekuwa ukihudhuria amini kanisani kwa miaka mingi. No, haziji kwa sababu hiyo, kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisani miaka mingi. Baraka za Mungu zinakuja zinapotambua kitu fulani ndani yako ambacho ni nguvu yenye uwezo mkubwa, nguvu mpasuko na uwezo ulio hai. Kitu hicho ndicho kinachoitwa imani. Tunaangalia hapa kuhusiana na somo la imani, maana nataka leo uelewe vizuri zaidi kuhusiana na imani. Lakini niende kwenye kipengele kingine. Imani ni kitendo.
Imani ni kitendo. Tambua kuwa imani ni kitendo. Imani siyo tumaini. Unaweza kutumaini kama nilivyosema kuwa milionea na ukafa mlala hoi. Huwezi kuwa na imani pia ya kuwa milionea uka nini ukafa ukiwa ni masikini, kwa sababu imani ni nini? Imani ni kitendo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Unapokuwa na imani unayo matendo. Imani huanza utendaji katika Mungu. Imani ni nguvu inayoishi ndani yako, sio wewe hasa. Ni kitu kingine tofauti, kitu kingine kizuri, kitu kingine cha thamani, kitu cha ajabu, kitu fulani Mungu anataka wewe uwe nacho. Ndicho imani sasa. Kwa imani ni zaidi ya wazo. Imani ni zaidi ya wazo, ni zaidi ya hisia. Sijui kwamba Ibrahimu alihisi kitu cha kiroho kati ya Beersheba na mlima Moria alipomchukua mwanaye Ibrahimu alipokuwa akienda kumtoa. Ninafahamu kuwa Ibilisi alimtesa kila hatua ya njia ile, lakini Ibrahimu alikuwa na kitu ndani kilichoitwa imani, na imani hiyo ilikuwa ikitembea. Imani ilijenga madhabahu. Imani ilizipanga kuni za madhabahu, iliweka moto juu ya madhabahu. Imani ilimfikia mwana wa ahadi kumfanya kuwa ndiye atakayekuwa mrithi wa Ibrahimu au baraka za Ibrahimu. Sasa naomba nikuambie nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Mtu wa asili kupitia sayansi ya asili anaweza kulipua kombora la atomiki likiachilia mamilioni ya tani za nguvu za uangamivu, anaita hiyo ni nguvu, ikiwezekana kwa kadri anavyofahamu. Lakini nguvu katika upeo, lakini imani kama Eliya aliyokuwa nayo alipoziba mbingu zisitoe mvua kwa muda wa miaka 3, imani kama Nabii Musa aliyokuwa nayo aliponyosha fimbo yake juu ya bahari alafu maji yakagawanyika, hiyo ni nguvu zaidi ya hili bomu la nyuklia ambalo kuna mtu amebonyeza tu kitufe alafu ikafyatua, alafu hiyo anaita ni nini? Anaita ni nguvu. Kwa imani ni zaidi ya hiyo. Ndio maana tutakwambia ni nini hasa imani. Kwa hiyo ndio maana yake, na kuna jinsi sasa ya kuiachilia imani yako. Ndio maana nikakwambia kuwa imani yako yaweza kubadili dunia yako. Your faith can change your world. Na imani ni nini? What is faith? Imani ni nini? Ndio hiki ninachokiongea hapa, kwa sababu lazima tuweze kujua kuwa imani ni kitu muhimu sana sana kuliko kawaida. Imani ni kitu muhimu sana kuliko kawaida. Imani kwanza haina mipaka. Wewe ndiye mtu pekee unaweza kuikwamisha imani katika maisha yako. Ni Ibilisi ndiye anayetaka wewe kusema mimi nafikiri fulani ndio wa kulaumiwa kwa matokeo yangu mimi hivi nilivyo masikini, fulani ndio anatakiwa alaumiwe, labda mke wangu, labda mume wangu ndiye wa kulaumiwa, au wazazi wangu ndio wa kulaumiwa, au watoto wangu ndio wa kulaumiwa, wamenifilisi au wamenifikisha hapa hapa nilipo. Hapana, wewe ndiwe wa kulaumiwa. Wewe ndiye unayemiliki imani yako, sio mtu mwingine. Wewe ndiye mwendelezaji wa imani yako, wewe ndiye unaiakisi imani yako. Imani haijui mipaka. Imani haina mipaka. Inawezekana kwamba hakuna mwanadamu pamoja na Musa na Ibrahimu ambao wameweza kwenda hadi kwenye mipaka ya uwezekano wa imani yake mwenyewe. Hilo linamaanisha kila mwanadamu aliyewahi kuishi angeweza kwenda mbali zaidi iwapo angetaka kufanya hivyo, iwapo angejitoa zaidi kwayo, kama angeruhusu undani wake kuendelea mbele tena na tena, akisema ninachuchumilia kitu fulani. Ndiyo nguvu ya imani, na imani haina mipaka. Ndiyo maana ya imani. Ndio maana nikakwambia upokei baraka zako si kwa sababu wewe ni mtenda dhambi. No, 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 no. Kwa sababu umeshakombolewa tayari na damu ya Yesu. Lakini hauipokei baraka zako ni kwa sababu umeiwekea mipaka imani yako. Umemwekea mipaka Mungu. Don't limit God. Usimwekee mipaka Mungu katika kila jambo. Na hapa nataka nimalizie na kitu fulani, kwa sababu kuna imani ya moyoni dhidi ya ile imani ya kichwani. Kuna watu wana imani ya moyoni dhidi ya ile ya kichwani. Imani ya moyoni huamini pasi na kuona, lakini imani ya kichwani huwa inaamini baada ya kuona. Kwa sababu hapa kuna imani ya moyoni dhidi ya imani ya kichwani.
Kwa sababu kuna mtu mwingine ana imani ya moyoni, lakini kuna mtu mwingine ana imani ya kichwani. Imani ya moyoni huwa inaona au inaamini pasipo kuona, lakini imani ya kichwani huwa inaona kwanza ndipo iweze kuamini. Nitakupa mfano mmoja wa mtu aliyekuwa na imani ya kichwani ndani ya Biblia. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 24 na 25, mistari miwili. Kitabu cha Yohana 20 24 25 inasema, walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Kumbuka, hiyo ni imani ya kichwani ya Bwana Tomaso. Maana yeye alitaka mpaka aone ndio aweze kusadiki hiki ambacho wanafunzi wenzake wanamwambia kuwa tumemwona Bwana na Bwana amefufuka. Yeye alisema mpaka nione. Hiyo ni imani ya kichwani. Lakini kuna imani ya moyoni. Na imani ya moyoni, nataka hapa tumwangalie Baba Ibrahim, baba wa imani, kwa sababu huyu alikuwa na imani ya wapi? Na imani ya moyoni. Mzee Ibrahim. Kitabu cha Warumi 4:17 mpaka 22, nitasoma pale. Warumi 4:17 mpaka 22. Inasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuambia haupokei ahadi zako, haupokei mahitaji yako, si kwa sababu haujaokoka au sio kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unaye, lakini kiwango chako cha imani kiko chini sana, kwa sababu una imani ya kichwani, hauna imani ya moyoni. Najaribu kumwangalia mzee Ibrahim, angalia imani aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanzo alikuwa anaitwa Abraham. Baadaye Mungu akambadilisha jina kumuita Ibrahim. Ibrahimu manake ni baba wa mataifa, ndio maana yake. Kwa amebadilishwa. Sasa unajaribu kufikiria katika mtaa aliokuwa anaishi, watu wangeweza kumwambia Ibrahimu anini Abrahamu, haujambo? Alafu naye anawaambia no, usiniite Abraham, niite Ibrahim, yaani niite baba wa wengi. Wakati watu pale wanajua mkewe ni tasa, mkewe hazai. Lakini angalia, hii ilikuwa ni imani ya moyoni ambayo sio ya kichwani, kwa sababu ya kichwani, aliyekuwa na imani ya kichwani alikuwa sio mwingine bali ni huyu Bwana Tomaso ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Baada ya Yesu Kristo kuwa amefufuka, yeye alisema nisipomuona mimi siwezi kusadiki kabisa. Kwa hiyo ni nini imani? Ndio maana nikakwambia jambo linalokutesa wewe ni hofu. Jambo linalokusumbua ni wasiwasi. Unawaza maisha yatakuwa namna gani? Unawaza nitaishije? Unawaza nitakula nini? Lakini kumbuka, tuna ahadi. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Sasa sisi watu tunatafuta mazidisho badala ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, tukauelewa ufalme wa Mungu ni nini na haki yake ni ipi, alafu tuje kwenye mazidisho. Kwa sisi huwa tunaenda tunaanza kutafuta kwanza mazidisho. Hapo ndipo tatizo linapokuwa limeanzia. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka leo hapa kwa kupitia swali hili alilouliza ndugu yetu hapa, anaitwa Bwana Saif kutokea Olasiti Arusha. Kwa kupitia swali hili alilouliza, nataka imani zetu sasa ziwe, tupandishe viwango vya imani. Na ndio maana unaona Biblia inasema mtu kwa moyo huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa sababu imani inaanzia wapi? Inaanzia moyoni. Ndipo unaanza kuyatamka sasa yale ambayo unataka kuyatamka. Kwa hiyo lazima ianzie imani wapi? Moyoni kwanza. Lazima ianzie moyoni.
Lakini kwanza, jambo la msingi nimekuambia, ondoa hofu. Nimalizie na mfano huu hapa. Napenda mimi kufundisha kwa mifano, ndio maana ya mwalimu wa neno la Mungu. Yes, kwa hiyo naomba unisikilize. Wakati wa vita vya pili vya dunia, askari wale waliokuwa wanapigana pale kwenye vile vita vya pili vya dunia, kuna unajua vitani kuna kuwaga pia na madaktari wanakuwepo pale kabisa kwenye vita ili kuwatibu wale majeruhi wanaopata hiyo kashikashi huko vitani. Kwa hiyo kwenye hii vita ya pili ya dunia watu wataalamu wanajua kama umeumia, alafu kuna dawa inaitwa morphine. Morphine unachomwa, inaenda inatuliza maumivu, alafu namruhusu daktari yeye anaendelea kufanya nini? Kufanya kama ni kushona au kama ni operation, labda unahitaji surgery kidogo kwa sababu ya milipuko iko hivyo. Sasa kuna askari mmoja alikuwa amepata shida kwenye uwanja wa kivita, vita vya pili vya dunia. Kwa akachukuliwa akapelekwa kwa nani? Kwa huyu daktari. Alipofikishwa kwa yule daktari, daktari akaja kugundua kuwa morphine, ile dawa ya morphine ya kutuliza maumivu, ile dawa imeisha. Sasa daktari hawezi akamwambia huyu askari, kwa sababu huyu ni mgonjwa, hawezi akamwambia ameumia, ni majeruhi huyu, hawezi akamwambia. Daktari alichokifanya akachukua sirinji akavuta maji, alafu akamchoma huyu askari. Alivyomchoma huyu askari, huwezi kuamini, yani yule askari akarelax, alafu mapigo ya moyo yakashuka, akawa normal, ile pressure, yani pressure ikashuka, akawa normal kabisa, kwa sababu alikuwa ameumia. Alafu huyu daktari akachukua visu akaanza kumpasua, yani akaanza kukatakata nyama ili afanye sasa ushonaji na weke kile kitu. Lakini huwezi ukaamini, huyu askari amerelax kabisa na hasikii maumivu. Sasa swali linakuja, kilichokuwa kinamfanya asisikie maumivu ni nini? Kwa sababu kichwani kwake aliamini kabisa kuwa amedungwa ile morphine, ile dawa ya morphine ya kutuliza maumivu. Kwa hiyo akili yake ikatengeneza, ikaprogramu akili yake ikaamini kabisa kuwa hapa hasikii maumivu, na kweli mpaka daktari yule akafanya ule upasuaji akamaliza, kikawa ni kitu cha ajabu ambacho hakijatokea, kwa sababu aliweza kushusha, yani ile pressure ilishuka, mapigo ya moyo yakawa nomo, alafu ikaendelea hivyo. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani. Imani. Na huyu askari aliondoa hofu kwa sababu imani yake ilikuwa imejengwa kwenye ile dawa ya morphine. Ndiyo maana. Kwa hiyo ndio maana na mimi nakuambia hapa, ndugu yangu mpendwa, unaendelea kunifuatilia, kuwa imani yako ndiyo itakayokutoa hapo ulipo. Kumbuka tunaishi kwenye ulimwengu ambao una shida nyingi, ndugu yangu. Ndio maana napenda sana kitabu cha Warumi 12:2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Dunia inapolalamika maisha yamekuwa magumu, sisi wana wa ufalme wa Mungu hatulalamiki maisha yamekuwa ni magumu. No, sisi wana wa ufalme wa Mungu tunafurahia kwa sababu tunajua kuna fursa katika changamoto, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu hajawahi kufilisika. Kuna usemi mmoja unasema hata uchumi wa msitu uwe umeyumba kiasi gani, lakini kamwe simba hawezi kula majani. Uchumi wa msitu hata uwe umeyumba kiasi gani, kamwe usitegemee kuwa utamkuta simba anakula majani, labda akila majani kama dawa, kwa sababu waga wanyama hawa wanajuaga kuwa haya majani ni dawa, labda amekula kitu kibaya na hajisikii vizuri, anataka kutapika, kwa utaona kuna majani anakula. Lakini unaona wanasema mwana simba anapotindikiwa hula majani ha? Lakini imani yako haswa umeiweka vipi kwa Mungu? Unaamini vipi ahadi za Mungu katika ulimwengu namna ulivyojaa? Unawasikiaga kuwa uchumi umeyumba wa dunia. Hivi unafikiriaga uchumi unayumbaje? Kwa sababu kuna familia ambazo ni zile familia tajiri. Mojawapo kuna familia inaitwa Rothschild family, watu wanaozijua ni familia za Kiyahudi. Wale ndio waga wanakaa, wanaweza wakaamua kuwa ngoja tuyumbishe sarafu kidogo, alafu baada ya hapo ndio unasikia jamani, uchumi umeyumba wa dunia. Kwa hiyo ndivyo sasa katika ulimwengu wa namna hii ambao mifumo imekaa kwa watu, sisi mifumo yetu, ndio maana nikakwambia imani yako yaweza kubadili dunia yako.
Manake lazima utengeneze dunia yako hapa kichwani, lazima utengeneze huku moyoni imani yako kuwa okay, mimi ninachoamini, ninaamini nini hasa kutoka kwa Mungu. Ndilo somo langu ambalo linatokana na swali la ndugu yetu alilouliza, imani ni nini, na ili niwe na imani nafanyaje? Ndio maana nikasema pale mwanzo, imani hauipati kwa sababu wewe ni mhudhuriaji wa maombi au vikundi vya maombi. Hauipati imani kwa sababu wewe umekuwa ukienda sana mlimani kuomba. Hapana, imani inakuja kwa kujilisha neno la Mungu kila kunapoitwa leo na kuamini moyoni mwako kuwa neno la Mungu ndilo mamlaka ya mwisho kabisa. Hakuna mamlaka nyingine zaidi ya neno la Kristo au neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai pale 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu ndilo mamlaka ya mwisho kabisa. Ndiyo imani unakuta inafanya nini? Imani inajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani umepokea kitu leo. Nina imani umepata kitu leo. Wanafunzi wa Yesu Kristo walimwambia, Bwana, tunaomba utuongezee imani. Lakini Yesu hakuwaambia hebu njoni niwaombee niwawekee mikono alafu imani yenu iongezeke. No, aliwaambia tu mtu akiwa na imani kama chembe ya haradali ana uwezo wa kuuambia mlima ng'oka ukatupe baharini. Mlima ulionao ni matatizo ulionayo. Manake hayo matatizo, muwajibikaji wa kuyaondoa hayo matatizo ni imani yako. Hata unapoenda kwa mtumishi wa Mungu akuombee, mtumishi wa Mungu mtaji wake ni upako alionao, kwa sababu Mungu amempaka mafuta ili akuhudumie wewe. Lakini imani yako wewe kama muumini manake ni nini? Ni imani, yani mtaji wako wewe ni imani yako. Haleluya. Ninapenda sana mfano mmoja, nafikiri ni kitabu cha Matendo ya Mitume 13 pale. Biblia inasema Petro alikuwa na Barnaba nadhani, walienda mahali panaitwa Listra. Walipofika kule walikutana na wakati Petro, amini mtume Paulo, sorry, ni Paulo, wakati mtume Paulo anahubiri alimuona kuna kiwete alikuwa amekaa. Biblia inasema ambaye kiwete alimkazia macho mtume Paulo, na mtume Paulo alipomwangalia akaona ana imani ya kuponywa, ikabidi amuinue. Ikabidi amuinue. Hili andiko nadhani itakuwa ni vizuri kama tukilitafuta alafu tukalisoma litatupa uelewa fulani, kwa sababu nataka tutoke hapa tukiwa tumeelewa kila kitu. Imani yako inavyoweza ikabadilisha dunia yako. Ndiyo hasa kama ndugu yetu alivyouliza, imani ni nini na imani naipataje? Nifanye nini ili niwe na imani? Imani unaipataje? Ni kwa namna hii. Nataka niangalie hapa, nataka nione hapa ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Najaribu kufika hapa ili tu Matendo ya Mitume 14 mstari ni wa 8, kuanzia wa 8. Yes, mstari wa 8. Inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa. Haya, mstari wa 9 ndio pointi yangu ilipo hapa. Inasema mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Si umeona? Yaani mtume Paulo ana upako, uko pale upako, ni mtumishi wa Mungu, yani ndio mtaji wake. Lakini mtaji wa huyu muumini ambaye alikuwa ni kiwete ilikuwa ni imani. Kwa mtume Paulo alipomwangalia, ile imani ya yule mtu ikakonekti na upako wa mtume Paulo. Ilipokonekti na upako wa mtume Paulo, ndio maana unaona mtume Paulo anamnyanyua, anamwambia inuka, imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya. Na watu wengi kadha wa kadha wakati wa Yesu Kristo, mnakumbuka hata yule mama mwenye kutokwa damu muda wa miaka 22, Yesu Kristo anamwambia imani yako imekuponya. Au kuna yule mwanamke Mkananayo ambaye mtoto wake alikuwa hawezi chochote, amelala, akamwendea Yesu anamwambia naomba mtoto wangu hawezi. Yesu anamwambia chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Yule mwanamke Mkananayo anamwambia hata mbwa huwa wanaokota makombo mezani pa bwana zao. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii katika Yerusalemu. Akamwambia imani yako imemponya binti yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna unavyopata imani.
Kwa hiyo maisha yako unayoishi, unaishi maisha mabaya, usimlaumu mtu. Unaishi vibaya, usimlaumu mtu. Unaona mambo hayaendi, usilaumu yeyote, usitupe lawama yoyote, kwa sababu anayeidhibiti imani yako ni wewe mwenyewe. Anayeitawala imani yako ni wewe mwenyewe. Anayetakiwa kuifanyia mazoezi au kuifanyisha mazoezi imani yake ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa mpaka hapa tutakuwa tumeshaelewa na kila kitu utakuwa umeshakielewa vizuri zaidi. Ninakuombea Mungu akupe imani zaidi. Ninakuombea Mungu akupe imani ya kuamini neno lake kuwa ndiyo mamlaka ya muamini ya mwisho kabisa katika kuamini katika kile ambacho umekuwa ukimuomba Mungu. Ndio maombi yangu kwako, ndio maombi yangu mimi kwako. Imani yako ikupe kuona, imani yako ikupe kushinda, imani yako ikupe kuenda mbele zaidi, na Mwenyezi Mungu awabariki. Amina, amina.